Neno la Mungu lanena wazi kwamba
Yesu alienda kutuandalia makao, ili alipo na sisi tuwepo. Je, ndugu yangu, waupokeaje ujumbe huu? Kama sivyo angetwambia, kama sivyo angetwambia.
Neno la Mungu lanena wazi kwamba
Yesu alienda kutuandalia makao, ili alipo na sisi tuwepo. Je, ndugu yangu, waupokeaje ujumbe huu? Kama sivyo angetwambia, kama sivyo angetwambia. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Muda ulopewa wa utumiaje? Umejiandaa kumpokea Yesu Kristo? Dunia hii ya kupotezea muda wako. Asi maovu ujiunge na kundi la Yesu, ili ajapo turithi makao, ili ajapo turithi makao. Muda ulopewa wa utumiaje? Umejiandaa kumpokea Yesu Kristo? Dunia hii ya kupotezea muda wako. Asi maovu ujiunge na kundi la Yesu, ili ajapo turithi makao, ili ajapo turithi makao. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale. Natamani kumlaki Yesu akija kutoka mawinguni, na jeshi kubwa la malaika kutuchukua kwetu mbinguni. Tutakanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale.
Kanyaga kwa mada, ndugu yangu usikose pale.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii siku hii ya leo, mtazamaji, ili tuweze kuwa pamoja, tujifunze pamoja katika kipindi cha Biblia Husema. Tunasema karibu sana. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro.
Nami pia nafurahi kuwa pamoja nanyi tena baada ya muda mrefu kutokuweko, na wakaribisha katika kipindi hiki, na pia ninawasalimu hamjambo, hamjambo.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mudeheri, na ninapenda kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo, na ninawakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Najua uko tayari pale na kalamu yako na kitabu kutufuata unyo kwa unyo mpaka tamati. Tuombe. Asante Baba kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetulinda wiki nzima ambayo umekubali tena tuweze kufikia siku ya leo. Miguuni pako ni watoto wako wa kike na wa kiume ambao wako tayari kusikiliza neno lako. Tafadhali uweze kuwa mwalimu wetu, Roho wako atulie na kutupa yale yanayofaa kwetu na kwa wale watazamaji wetu. Bariki mnasa kipindi, usimsahau. Jina lako litukuzwe kwa sababu umekubali, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo karibu tena katika mafundisho ambayo tunaendelea nayo. Hapo nyuma tumekuwa tukiendelea mafundisho juu ya siku ya hukumu, na siku ya hukumu hili tukaona ya kwamba kuna vitu ambayo inaleta hukumu, ambayo inafanya Mungu anakasirika na analeta hukumu katika dunia. Na tukaanza kuangalia ni nini ilifanya Mungu akahukumu wakati wa Nuhu. Tukapata shida kubwa ilikuwa ni mambo ya kuoana jinsia moja, homosexuals, lesbians, hao wote ikakasirisha Mungu siku hiyo. Na dhambi nyingine ya pili ambayo ilileta shida ni ile mambo ya masanamu. Mwanadamu akiwa anaanza kuabudu Mungu kupitia kwa masanamu anakuwa corrupted. Hiyo ndio ilifanya Mungu akakasirika na akaleta gharika katika ile siku ya kwanza. Na Yesu akaja akasema ya kwamba kabla katika hukumu ambayo inakuja hivi karibuni, pia yale ambayo ilitendeka hapo nyuma wakati wa Nuhu tena itarudia. So ndio unaona hata saa hii mambo ya homosexuals tena imechepuka, tena imewaka katika ulimwengu mzima. Unakuta watu wanaisukuma kwa nchi inasukuma kwa kusukuma, lakini mambo hayo ndio italeta hukumu. So tulipokuwa tunaendelea na mafundisho haya, topics yetu, tukaona ya kwamba jambo lingine ambayo inaleta hukumu ni mambo ya kubadilisha neno la Mungu, kubadili sheria za Mungu. Hiyo tukaangalia, Mungu akasema ya kwamba katika hizo mambo, neno ambayo amelitoa, mwanadamu asijaribu kurekebisha kwa kutoa koma ama kuongeza koma. Katika hizo amri 10 akasema ya kwamba usibadilishe hata kitu chochote, hata neno moja. So tukaona ya kwamba hilo mtu atakapolibadili neno lote katika sheria za Mungu, katika Biblia, pia utakuta ya kwamba Mungu ataleta hukumu. Maybe tuangalie katika hiyo kitabu cha Ufunuo 22 aya 18 na 19, tuone ni onyo gani ambao Mungu ametoa kuhusu ile jambo mambo ya kubadili.
Hapo maandiko inasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Yes. Sasa hilo ndio neno tunaona ya kwamba Mungu ametoa onyo. Mtu atakayeliondoa neno moja, unaongeza kitu ambao Mungu hajasema katika Biblia, katika imani. Wengi wameanzisha madhehebu nyingi sana, lakini yale ambao wanafundisha wafuasi unakuta kwamba ukiangalia kwa Biblia hakuna. Zingine wametoa sheria, wameongeza ingine, wengine amepunguza. Sasa unakuta kwamba hizo italeta shida siku ya mwisho. Na ndio sababu inatupeleka katika ile topic yetu ya siku ya leo.
Ikiwa Mungu ametoa onyo ya kwamba mwenye ataliongeza ama kulitoa, ni nani huyo ambao analitoa? Leo tunataka tuangalie huyu mtu ambao yeye anajua Mungu amekataa mambo ya kuongeza katika neno lake na anakuja anaongeza. Anajua, amesikia ya kwamba Mungu amekataa mambo ya kutoa, yeye anakuja anatoa. Sasa tunataka leo tuangalie ni nani huyu ambao alitabiriwa ya kwamba yeye atakuja kufanya hiyo kazi ambayo Mungu amekataa.
Kabla ya hapo mwalimu, nataka kusema katika Isaia 24 mstari wake ni wa 6.
Pengine
Anasema ndio sababu laana imeila dunia, kwa sababu ya kutoa na kuongeza.
na kuongeza.
Ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kwa hivyo tunaona hiyo ndio sababu laana imekula dunia yote, na watu waliomo walio na ufahamu ni wachache, lakini wengi wameteketea. Sasa mambo ya kuoana, mimi nina watoto wa kiume na watoto wasichana, wanakutana huko na wasichana wenzao wanaoana. Sasa hiyo ni nini? Kijana na kijana wanaoana, mwanaume na mwanaume wanaoana. Hiyo ni kuteketea tu, kuisha. Na haya mambo yalianza kwa siri, yalianzia huko chini chini chini. Roho anashauri, maneno yanasemwa ya Mungu, anakataa. Mwisho Roho anawaachilia, anasema sasa chukueni, muendelee mpaka muende kwa koti, koti ikuwe Mungu wenu.
Saizi amekuwa wazi.
Sasa imekuwa wazi, unaona sasa. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kubadilisha neno la Mungu na kuongeza neno la Mungu. Laana inaikula dunia.
Kwa hivyo shetani ni mjanja. Anajua hiyo ndio itafanya watu wetu wakose uzima milele. Sasa leo tunataka tuone ni nani huyu ambao yeye kazi yake ni kuchochea chochea tu nyuma. Yeye ako kando huko, lakini anachochea viongozi wa dini, badilisha hapa, ongeza hapa, toa hapa.
Badilisha, toa.
Leo tuangalie mwalimu, Biblia, Mungu alitabiri nini kuhusu huyu jamaa ambao kazi yake kubwa ni kubadilisha badilisha.
Mungu aliona haya mambo mapema kabla sisi kuyajua, lakini hakuacha kutufichulia siri yoyote, kama vile anavyosema katika kitabu cha Amosi 3:7 kwamba hakika hatawacha jambo kutendeka pasipo kutufunulia siri. Anasema hivi tukisoma katika kitabu cha Danieli 7:24-26, tuone ni nani huyu aliyetabiriwa. Inasema hivi: na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Alafu 26, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuiangamiza hata milele. Hapa tunapata ya kwamba Danieli sasa anapewa jozi kuhusu huyu jamaa ambaye amejikalia katika kiti hapa duniani na anajifanya kuwa yeye ndiye Mungu, anajifanya kwamba ana sauti ya Mungu. Na ukisoma ile 25 anasema ya kwamba atabadili majira na sheria, na kuna wale ambao watakubali kufuata hiyo sheria baada ya kuibadili. Sasa huyu ndio tunaambiwa ya kwamba ameondoa tayari zile ambazo Mungu alikuwa ameweka. 26 nasema hukumu itawekwa kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hivyo huyu jamaa hata akifanya hivyo, hukumu yake inamsubiri.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunapojaribu kuanza kufuatilia, kwa sababu hapa ndio kuna hatari kubwa, na ndio utakuta ya kwamba Yesu anakuja pia anatusaidia ili tuweze kuchunguza hii hatari ambayo iko, ambayo Danieli ameitabiri. Kupitia kwa Danieli Mungu ametoa njozi akiongea juu ya mtu ambao mfalme Ambao atakuja kubadili sheria. Na hii ufalme wa mwisho iliingia wakati ambao Yesu ako, hiyo ufalme ilikuwa. Na sasa wakati huo ndio kaanza kubadili sheria za Mungu na kuanza kupoteza watu mpaka wakati ambao Yesu atarudi mara ya pili. Utakuta kwamba huyu sheria ambayo ilibadilishwa wakati huu itaendelea kufanya kazi na wengi wataendelea kuifuata na wengine pia watakataa. Sasa hii ndio tunataka tuone huyu mfalme, tuendelee kufuatilia dada Elizabeth. Huyu mfalme, hiyo mtu ambaye atakuja kubadili sheria. Pia tunaona Danieli anaendelea kuongea juu yake katika hiyo Danieli 11 tunaona Mungu anaendelea kufafanua tena kuhusu hili kwa sababu inatuhusu sisi wakati huu.
Labda ningesema tu ya kwamba na jambo mwalimu amesoma pale katika Danieli 7, anasema nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ni miaka 3. Wakati ukisikia kwa Biblia ni mwaka, nyakati mbili ni miaka 2, nusu wakati ni miezi 6. Kwa hivyo ni miaka 3 na nusu. Labda angekuwa anajiuliza.
Pengine hapo mwalimu anaposema wenye watatiwa mkononi mwake, si ni Wakristo?
Wale ambao
Wakristo, kuna Wakristo watajikuta wako katika mkono yake sasa pia. Na wakati ambao wako katika mkono wake wanateswa, wengine watakuwa wanateswa pale, wengine watakuwa wanalishwa uongo, lakini wako katika upande wake mpaka wakati ambao pengine watagundua kumbe tuko katika mkono mbaya.
Watatiwa mikononi mwake, yani watakubalika. Na pia katika kukubalika kwao wengine watakubali kuachana na amri za Mungu. Wakubali mausia yake na uongo wake ambao amegeuza, si ndio? Nasema amebadilisha majira na sheria, na watu wengi wakakubali. Hata Wakristo sasa tuko hivyo. Kwa hivyo tusome pale katika kitabu cha Danieli 11, tuangalie mstari wake wa 29 na 30, tutaruka tusome 32, alafu tutaenda 35 mpaka 39. Huyu mwenye kuleta mabadiliko asiye na uoga wa kubadilisha sheria za Mungu ni nani? Ni mfalme. Umesikia kwa Danieli, ni mfalme. Huyo huyo mfalme ndio tunaendelea kumsoma. Katika 29 anasema, kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza. Maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Kwa hivyo ni mfalme ule ambaye atafanya biashara, aone haiendi, akataze, aone ana Mungu anampinga sana na maagano lake, kama hizo agano takatifu ambayo tumesoma kwa kitabu cha Isaia 24:6 kwamba wamevunja agano la milele. Sasa huyu mjamaa atajaribu kufanya biashara, inakataa. Anarudi anasema ili agano la kuishika sabato hii ndio imefanya ya sheria nini biashara yangu haiendi. Atakasirikia hiyo na kukasirikia wale ambao wanatunza sheria hiyo. Acha tusome 32.
Sasa hapo anasema ya kwamba atakasirikia juu ya sheria za Mungu na sabato yake.
Atakasirikia na sabato ikiwa.
Hiyo ndio kasi ambayo huyo mfalme atakapokuja, yeye kasi yake hataki mambo ya amri za Mungu, hataki mambo ya sabato ya Mungu.
Hataki. Yeah. Kwa sababu ameshageuza tayari. 32 nasema nao watafanya maovu juu ya hilo agano, atawapotosha.
Umeruka 31.
Nataka kusoma 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha. Atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, yani hawatakubali na kutenda mambo makuu. Watakuwa hodari kwa maneno na matendo. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza, na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati wa ulioamriwa ambao haujaja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wengi wataanguka katika mikono yake, kwa sababu maisha yatakuwa magumu. Saizi watu wafalme wa nchi za Kiafrika wameanguka kwa makusudi ya huyo mfalme ambaye amefanya mambo kwa siri, sasa imetokea wazi.
Na mwalimu, hapa kuna kitu ambao ametaja pale. Hapa anasema ya kwamba kuna huyo mfalme atakapokuja atabadili sheria. Na kuna group atakuwa na vikundi, na vikundi viwili. Kundi kimoja ambao watafuata njia zake ambao mabadiliko ambao wameleta.
Njia zake, na kuna wale watakao kuwa hodari kushika mambo ya Mungu,
Wamekataa, wenye ambao wamejua Mungu wao. Nakumbuka ya kwamba katika Yohana wa kwanza 2 aya 3 hadi 5 nasema hapa ndio kumjua Mungu ni kushika sheria, amri zake.
amri zake,
Hiyo ndio kumjua Mungu. Lakini sasa hapa Danieli anasema ya kwamba wenye kumjua Mungu hao ni wenye kumshika amri za Mungu, watampinga, watakataa na watakuwa hodari.
amri zake, watakuwa hodari, yeah.
Na yeye pia atakapoona hawa ambao wamekataa sheria, wamekatalia sheria za Mungu, wamesimama imara katika sheria ya Mungu, atakasirikia hawa, na wengine watauawa, watachomwa, wengine watachomwa, wengine watatwangwa, mambo kama haya.
Na wengine wataanguka, watamjoin, wengine watatekwa nyara, watauawa.
So unaona mwalimu, hapa ndio kitu ambacho tunajaribu kujifunza na mtazamaji.
Ndio.
Leo ilikuwa ni kutafuta huyu mtu ambao kazi yake amekuja kuleta mabadiliko.
Naam.
Ametabiriwa ya kwamba ataleta mabadiliko katika sheria ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na baada ya wale, kuna watu ambao Wakristo ambao watakubaliana na yeye.
Ndio.
Hao ambao watakubaliana na yeye watapewa mamlaka na watakuwa watu ambao ni watapewa mali, atawasikiliza sana Lakini wale ambao watakataa ataanza kupigana nao.
Tena atawasikiliza sana vile Biblia inavyosema. 36 mahali ambapo dada yetu aliwachia inasema hivi: naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Naona yani yaliyotarajiwa yatafanyika. Kwa mfano saizi tuko na ndoa ya jinsia moja.
Mm. Mm.
Ilikuwa inakusudiwa, lakini saizi inafanya nini?
Inafanya.
Imehalalishwa. Sasa inakubalika.
Mm.
Na huyu jamaa tunaambiwa ya kwamba atajifanya kuwa Mungu.
Mm. Mm.
Na jambo jingine ni kwamba
Kuabudiwa.
yani atajiinua
Yeye pia anakuwa kama, yani anajitukuswa, anainuliwa juu, kiongozi wa dini lakini anainuliwa juu sana.
na watu watamsujudia.
Sasa
Hata
Na 39 naye inasema
30.
yeah.
naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu, Mungu mgeni, yani sio Mungu capital, herufi kubwa,
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu mgeni.
Mungu mgeni.
Yani kwa njia lingine, mtazamaji, kuna Mungu mwingine mgeni ambao watu watakuwa wanaabudu. Kiongozi, mtu atajifanya yeye ni ako ni kiongozi wa dini, lakini ana power, ana nguvu za kufanya watu unateka nyara power zingine, lakini unatumia nguvu za Mungu mwingine ambao sio Mungu wa mbinguni.
Sio Mungu wa mbinguni.
Sasa hiyo ndio kitu ambayo inatakana tujiadhari, kwa sababu sio wote wanaosema Yesu ni Bwana wako na nguvu sawa. Kuna wengine ambao watakuja na wanafuata, wanaongozwa na huyo jamaa, na wengi watapotea. Pengine ni hapo ndio Yesu aliongea juu ya jambo hili.
Acha malizie.
Anasema hivi, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamuongeza Kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, na kweli anamiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Malizia.
Kwa hivyo rushwa itatumika.
Rushwa imetolewa.
Kwa hivyo
Umesikia tu ya kwamba watu wanapokea pesa ndio wakubali hii mpango unaendelea duniani.
Hata maombi lazima utoe pesa ndio upate maombi, utabiriwe mambo.
Mpango lazima utoe pesa. Nchi sasa imegawanyika kwa mambo ya rushwa. Wizi unatangazwa hapa, wizi unatangazwa hapa, mabilioni ya pesa sijui zinaenda hapa. Si mtoe tufanyie kazi ya Mungu.
Asante mwalimu, tuangalie huyu mtu Yesu anaongea namna gani juu ya yule, yeye alitabiri juu ya huyu jamaa namna gani? Kwa sababu Yesu pia aliongea juu ya yule jamaa.
Aliongea katika kitabu cha Mathayo 24, mtazamaji wetu, tutasoma ule mstari wake wa 17,
15.
Ya 15. Mathayo 24 mstari wake wa Wacha nianzie mstari wake wa 4 na wa 5 alafu tenda 11.
15. Ningependa ili mtazamaji afuatilie jambo. Soma tu mstari wa 15 alafu rudie sasa mstari wa 4.
Wa 15 alafu nirudie. Sawa, 15 inasema hivi: basi hapo atakapoliona chukizo basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Alafu nitasoma 20.
Pengine hili neno ambayo Yesu anasema ile ambayo imetabiriwa na Danieli ni gani? Ni ile ambayo tumesoma katika ile Danieli 7 na Danieli 11.
Ndio hilo.
Ndio hilo.
So that mtazamaji ajue.
Na anasema ufahamu kwa sababu wengi wanasema hiyo ya Danieli haieleweki, Ufunuo haieleweki. Lakini yeye amesema ufahamu.
Usome na ufahamu.
Unaposoma. Lile lililonenwa na nabii Danieli likisimama, ujue ya kwamba ni hilo ambalo nyakati zetu sasa linakabiliwa.
Na Danieli alinena nini kuhusu hili jambo? Alinena ya kwamba kuna mtu ambaye anakuja kubadili sheria za Mungu Na majira.
na majira.
Na huyo mtu atakapobadili sheria za Mungu, kuna vikundi viwili itapatikana. Wakristo wengine watafuatana na yeye wakifuata mabadiliko yake, na wengine Wakristo wengine watakataa yeye. Na wale Wakristo ambao watakataa kufuata mabadiliko ambao ameleta, wengi watauawa, wengi watateswa kabla Yesu hajarudi, kabla siku ya hukumu imekuja. Alafu baadaye hiyo ndio siku ya hukumu inakuja, ili wale ambao wamefuata yeye watahukumiwa, na yeye mwenyewe ambaye ameleta mabadiliko wanahukumiwa kuingia motoni. So Yesu anaendelea kutufundisha juu ya jambo hili.
Sasa Yesu mwenyewe alisema kabla ya hapo, yani anasema angalieni mtu asiwadanganye. Acha tusome na wewe mstari wa 4 hadi wa 5. Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, hao watadanganya wengi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu aliweza kuonya mtu asitudanganye, kwa sababu Makristo watakuja nao watasema yaliyo yao wenyewe. Tuliona wiki jana ya kwamba nabii anasema siwezi kusema kwa jambo langu mimi mwenyewe kama si la Bwana ambalo amelisema. Siwezi. Na sasa kama manabii hawawezi, kwa nini mtu huyu anaweza? Kwa sababu yeye ni mpinga Kristo.
Kristo.
Kwa hivyo anapopingana unaona yeye anasema jambo lolote. Acha tusome mstari wa 11. Anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sikia hayo maneno. Haya, akasema atakayevumilia mpaka mwisho kufanya nini? 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Tunaona hukumu iliwekwa kule kwa Danieli. Hukumu itawekwa na mnyama atahukumiwa, ama ufalme huo utahukumiwa ambao umebadilisha majira na sheria za Mungu. Tunaona hata hapa Yesu anasema mtu asiwadanganye. Yeye hakuja kubadilisha.
Hakuja kutoa, amekuja kufundisha na kukamilisha. Kwa hivyo anasema tuombe sana ili mambo haya yanapotokea, kwa sababu tumeona huko wengi watafungwa, wengi watauawa kwa upanga, watateketezwa kwa moto, watatekwa kwa nyara. Ndio anasema ombeni wakati huo, usiwe wakati wa baridi ama siku ya Sabato.
Sasa mwalimu,
Hapo Yesu ametaja Sabato na tayari huyu jamaa amebadilisha Sabato.
Amebadilisha.
Na Yesu mwenyewe anaonya kwamba siku hiyo isiwe siku ya Sabato.
Sasa mwalimu, hapa Yesu ametaja Sabato na amesema tukumbuke pia mafundisho ya Danieli kuhusu Danieli amefundisha juu ya jambo hili.
Yeah. Ndio.
Kwa Danieli hajataja Sabato direct, lakini ametumia agano, agano la milele.
Ndio.
Na agano la milele katika Biblia anasema ni Sabato.
Ni Sabato.
Sasa Danieli amesema wale ambao wataendelea na kushikilia Sabato watateswa, wengine watauawa, wengine watafungwa, lakini wenye watakukataa Sabato watapewa nguvu. They will do miracles
Ya kukubali uongo.
ya kukubali uongo, na wengi watadanganya na watapewa fedha nyingi, mali nyingi.
Naam.
Ndio nasikia anawapatia wealth. Shetani alipoenda kwa Yesu akamwambia kwamba ukikubali mambo hayo nitakupa hizi zote na fahari na wealth. Na Yesu akakataa.
Ndio. Ndio.
So kuna kitu ulikuwa naongeza pale.
Katika aya 24 anasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yes.
Sasa hapo tumeambiwa ya kwamba ningeanzia 22, samahani, inasema na kama siku hizo zingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote.
Yes. Uh-huh.
Zisingalifupizwa.
Asingeokoka mtu yeyote, lakini zimerefushwa ili kupeana nafasi ya kutubu.
Zitafupizwa.
Naona Yesu anasema zitafupishwa kwa sababu hiyo mateso ambayo itakutokea kwa sababu ya huyu mfalme mpinga Kristo, ambao Yesu yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema usiongeze na kutoa katika sheria zake, lakini yeye atakuja kutoa na kuongeza.
Makali sana.
Na wewe ukikubaliana na yeye anakupa fedha na anakupa nguvu za kufanya miujiza ya uongo, lakini wenye ambao ukikataa unateswa.
Ndio.
Na Yesu anasema hiyo mateso ni makali.
Ndio.
So Yesu Mungu kwa hekima yake atafupisha, kwa sababu kama halingefupishwa
Naam.
Hakuna mtu angeogopa,
hata kuna hata mtu mmoja ambaye angebaki.
kwa sababu watu wangeogopa wote na wanaacha amri za Mungu na agano lake sababu ya mateso makali.
Mateso.
Na Yesu anasema, Yesu ameunganisha hii mateso na Sabato.
Sasa
So mtazamaji, enda soma hili, na Yesu anasema soma kitabu cha Danieli mahali ambayo tumesoma na ufahamu, kwa sababu hii ndiyo mambo ambayo itatendeka kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, kabla siku ya hukumu. Mambo haya lazima itendeke. Lazima kuweko na watu ambao watakubaliana na amri za Mungu pamoja na Sabato. Kuna wale ambao watakataa na kukataa Sabato yake.
26 Yesu anasema basi, 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hivyo tumepewa onyo kulingana na huyu jamaa, tupate kumwelewa, tupate kumjua jinsi atakavyobadilisha majira na sheria.
Mapema.
Pengine dada Elizabeth, hapa Yesu Mungu ametabiri ya kwamba kuna mtu ambaye atakuja na kubadili sheria na Sabato yake, na kuna yeye Yesu pia ametabiri juu yake akisema atakuja na kusema yeye ni Kristo.
Yeah.
Yeye pia atakuja atumia jina la Kristo, lakini atadanganya wengi na atapatia watu nguvu ya uongo na miujiza ya uongo watatenda. So tutaweza kutafuta tofautisha namna gani Yesu huyu ambao ni wa kweli na Yesu huyu ambao ni mpinga Kristo, ambao ni bandia huyo, ambao watu watakuwa wanafuata huyu bandia bila kujua.
Bandia.
Tutatofautisha namna gani?
Mtazamaji wetu, hebu tuangalie tofauti kati ya Kristo na mpinga Kristo. Ndio swali ambalo nimeulizwa hapa. Najua wewe pia una majibu, lakini wacha Biblia itupatie majibu. Katika Mathayo 5:17 hadi 19 nitasoma. Inasema hivi: Yesu huyo ndiye anayesema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, si kuja kutangua bali kutimiliza.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Hey. Yodi na nukta. Yodi ni koma, nukta ni full stop.
Koma.
Ati hizo hazitoki kwa hizi sheria. Mtazamaji wetu, huyo ni Kristo ambaye alizifundisha. Akasema mtu akifundisha na kuzishika, huyo ndiye atapatikana katika ufalme wa Mungu. Lakini mtu akizikataa, vile tumeangalia, mfalme anakataa na anafundisha dunia nzima kwa nguvu na uwezo wa shetani. Tunapoendelea kusoma utaona shetani ndiye alipinga Mungu na akaleta hizo nguvu hapa, na akapata wafuasi wanadamu wakakubali kumtii, wakaungana na yeye kuzipinga amri za Mungu na wakaanza kufundisha. Na sasa wanapofundisha, yeye mwenyewe anasema kama umefundisha kwamba amri hakuna na we mwenyewe umevunja, basi mbingu hakuna, pengine utapotea na huyo mjamaa.
Yesu anasema yeye alikuja kuleta uzima wa milele kwa watu wote, lakini akasema huyo mpinga Kristo atakapokuja, yeye kazi yake ni kuua na kuharibu na kusema uongo.
Na kuharibu.
So tunaona tofauti kubwa kati ya hao wawili. Katika Danieli tunaona kwamba Mungu ametuonyesha mapema ya kwamba huyo atakapokuja anabadili, atafikiria kubadili sheria za Mungu. Lakini Yesu anapokuja anasema mimi si kuja kubadilisha, kutoa hata koma, hata kuongeza, kwa sababu Mungu amesema usiongeze na usitoe hata koma. Sasa tunaona Yesu wa kweli huyu ambao analeta uzima, yeye ni yule ambao
Ageuki.
ageuki na tena hawezi kuleta mabadiliko katika sheria. So unapotaka kujua huyu mpinga Kristo na yule ambao alitabiriwa na manabii na Yesu akisema ya kwamba atakuja, ukisikia mtu yeyote mabadiliko ambayo iko katika sheria, kwa sababu sheria za Mungu iko katika Biblia. Ukiangalia kitabu cha Kutoka 20, utapata amri za Mungu zimepangwa hapo 10 yote. Alafu utaangalia mafundisho ya dini, madhehebu mbalimbali. Alafu ulinganishe, utaona kuna wengine wametoa amri ya pili, wengine wameongeza, wengine wametoa amri ya nne, wengine yote wakisema zilitandikwa msalabani.
Wengine zote zilikwisha.
Unaposikia hiyo, ujue ya kwamba ndio huyo mpinga Kristo. Sasa inatakana utoroke uingie katika njia ambayo Mungu anataka. Pengine Elda Wasea, Tumeona Yesu ameongea juu ya huyu mpinga Kristo ambaye atakuja na kudanganya wengi sana.
Naam. Ndio.
Na ataleta miujiza ya uongo na powers na mali nyingi, wealth. Tena atakuwa anahubiria watu wealth, mambo ya wealth sana kushinda Injili. So katika Daniel, Paulo pia aliongea juu ya mambo haya.
Paulo aliweza kuzungumza juu ya huyu mtu mpinga Kristo katika kitabu chake cha Wathesalonike wa pili 2 sura ya 3. Acha tuone tabia ya huyu mpinga Kristo ni ipi. Kwanza anatoa onyo akisema hivi katika aya yake ya 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hivyo huyu mtu atakapofunuliwa ndipo uharibifu wake utaweza kuonekana. Alafu 4 anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Naona? Yaani anajiinua, anainua nafsi yake, alafu kando na hiyo anajifanya ya kwamba yeye ni Mungu, anaabudiwa. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Anajifanya kwamba amekaa katika hekalu la Mungu, Alafu anajiona ya kwamba yeye ndiye Mungu. 5.
Pengine mwalimu, hapo ningependa tu kuweka kwa Kiingereza, nisome kwa Kiingereza ili mtazamaji hawezi akapata jambo pale. Kiingereza inasema hivi, hii ni NIV, eh? Don't let anyone deceive you in any way, for that day will not come until the rebellion occurs and the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destruction. The man of lawlessness. Ni mtu aina gani? Ni mtu ambao hana sheria, hataki sheria.
Hana sheria.
Nakumbuka Danieli amesema ya kwamba atakuja na kukataa sheria, Danieli 7:20 na 25. Yeye anakuja na kutoa sheria na kubadilisha. Yeye ndiye anakuja na kuhubiria watu ya kwamba sheria iliisha msalabani. Unaona? The man of lawlessness. Na huyo ndio mpinga Kristo ambao Yesu anasema yeye pia atakuja na kukataa sheria za Mungu zote. Sasa
Sasa unaona tena, tunaona huyo mtu ni mtu wala si Mungu. So amesema ye mwenyewe anakaa katika hekalu na kujifanya Mungu atuamwabudu. Wewe unamjua, wewe unamjua.
Ako tu ndani ya kanisa.
Anajifanya kana kwamba yeye ndiye.
Yeye ndiye Mungu.
Lakini ako ndani ya kanisa watu.
Sasa mambo haya Mungu aliona, akaambia manabii. Tunaona manabii pia wanasema katika Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 2.
Alafu ndio tutarudi pale katika Wathesalonike.
Anasema hivi, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari. Yaani bahari ni watu wengi. Lakini yu u mwanadamu wala si Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli. Najua Danieli alionyeshwa tu hakujua. Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha. Kwa hivyo tunaona ni mwanadamu ambaye anasema kwamba yeye ni mwanadamu tu, si Mungu. Ingawa anajifanya ni Mungu, anaketi hekaluni, anaabudiwa kama Mungu, lakini akumbuke yeye ni mwanadamu. Hakuna kitu ambacho kinafichika mbele za Mungu. Ingawa yeye alijifanya anajua. Unajua Danieli hakujua mpaka Mungu alipomuonyesha
Na tena kumbuka sasa hapa Mungu tena analeta mambo ya Danieli hapo.
ya Danieli.
Kwa sababu Danieli pia anaongea juu ya huyu mtu ambaye atakuja na kukaa keti ambao atahukumiwa na itampata wakati ambao anakaa kama Mungu anabadilisha sheria.
Na hukumu
Mungu anatoweka sheria na yeye pia anaweka sheria.
na yeye anatoa, anaweka yake, na hiyo ni msaada wa shetani.
Anaweka yake.
Kwa hivyo moyo wake unainuka, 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 lakini hapa tunachoangalia ni mabadiliko yaliyoletwa. Ni yeye alileta mabadiliko na kujifanya kana kwamba ni Mungu, kujifanya kana kwamba ni Mungu, na ameleta mabadiliko. Sasa ako hekaluni.
Asante. Wacha Elda aendelee, atuendeleshe kwa hiyo vile Paulo anaongea juu ya hiyo.
Paulo anasema hivi, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizualo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. 7 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Siri ya kuasi. Kuasi kitu gani?
Hiyo ni nataka nisome kwa Kiingereza pia. That is verse 7.
7.
For the secret power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will continue to do so until he is taken out of the way. The siri ya lawlessness, ya kukataa sheria. Yaani unapokataa sheria, anasema kuna power ambayo unapata. Unapewa power. Sasa hiyo power unapofanya unafanywa kama mtu wa kiroho. Sasa huyo mtu wa kiroho unatenda miujiza. Na hiyo miujiza ni ya kupotosha kwa sababu umekataa sheria za Mungu.
No.
Ile ambayo Danieli alisema. Si ndio anaendelea kusema hapo? Hebu soma hiyo.
Anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Hapo.
Alafu 9, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote Na ishara na ajabu za uongo.
Hebu tu wachie tu hapo.
Alafu 10 ndio anatoa jambo la kushangaza. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, yani wale ambao wamekubali uasi wa huyo mpinga Kristo, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waumini wa uamini uongo.
Haya.
Sasa kwa sababu ya kutokuamini ukweli, Mungu naye anasema
Anawapea nguvu.
Sasa
ili uweze
Sahii kuna nguvu.
Ukinapofanya hata hutaki kusikia mambo ya sheria, unasema tu mimi ni miujiza, mimi ni imani, mimi ni kutenda maajabu, power, power, power.
Utaki.
Na ndio Mungu anasema kama unataka mambo ya power, anakuachilia hiyo power na unafuata na unapotelea mbali huko.
Anakuachilia na unaenda na hiyo power yako.
Ebe tutamalizia hii kwa sababu muda wetu umekamilika leo.
Acha.
Tunawachia, tutaendelea Sabato ijayo. Tuangalie huyu mtu ambaye ana kazi yake anakuja kuleta mabadiliko katika sheria za Mungu ni nani huyu? Tumeona ni mwanadamu, tena tumeona anaongozwa na shetani na atakaa katika kanisa la Mungu na atatumia jina la Yesu. Yesu amesema atakuja na atasema ya kwamba ataongea juu ya Yesu, lakini atapoteza watu wengi sana. So tutafuatilia mafundisho haya Sabato ijayo. Jishikilia pale, tutaenda kiundani.
Tuombe. Baba utupendaye, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee. Tulipoanza tulianza nawe, umetuongoza katika mafunzo haya. Baba, tunasema ni asante. Bwana, tunazidi kukuomba, hebu tufunulie hii kweli na jambo ambalo limefichika, watu wamekosa kulielewa. Bwana, tunaomba hebu haya mafundisho yaweze kufikia wote ambao umekusudia, na la zaidi Bwana, yaweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako ambao unatuandalia. Bwana, shetani ameshika dunia nzima akizidi kuwadanganya. Hebu tufichulie ukweli unaopatikana katika neno lako ili tupate nuru ili kutuweka tayari kukupokea wakati ambapo utakapokuja. Uwe nasi hata wakati mwingine itakapokupendeza, tuwe na mafunzo haya, nikiomba nikiamini kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki mpaka Sabato ijayo. Endelea kusoma hiyo na endelea kuomba Roho Mtakatifu akuongoze ili akufunulie uelewe zaidi. Kwa sababu Yesu anasema asomaye mambo hayo afahamu. Kwa sababu Danieli aliongea juu yake na Yesu pia ameongea juu yake. Mungu awabariki.
Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile.
Inakuja na i karibu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Siku inakuja na i karibu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake, kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile.